Kigumu, tunaelewana eh? Ilikuwa 850 kwa 850 ndio unapata B.7, lakini kumbuka huyu mwamba hana 50%, ana 49.
Ana 40
Kama haitoshi, alitoa ya kwake akaja akalipa nyingine na timu.
na timu hajakabidhiwa.
Achana na mambo ya timu, sema na Mo aondoke, wamesema waondoke masaa 72.
Vitu havikai,
Yaani ndio maana mimi sijakuwa mganga.
Sasa hivi amebaki masaa mangapi?
Sasa hivi tayari tulishamaliza show,
vitu havikai.
Sasa hivi amebaki masaa mangapi?
Tuna muda wa kutosha, tuna
sijajua bado tuna siku 3. Yaani ningekuwa mganga sasa hivi nishamaliza.
muda wa kutosha.
Siku moja. Sasa hivi 20 na ngapi?
Siku moja
Kama 27 hivi.
ndio tunaanza kubeba mabegi sasa vilabu.
Au 20.
Tuondoke. Kwa hiyo sasa inanishangaza kuna mtu anakuja anazungumza, yaani hata mimi hapa katika maisha yangu sitomsema, yaani sidhani labda mdomo uteleze vipi, labda nieleweshwe kuja kumsema tajiri. Oya, swala la kuwekeza kwenye timu ni mtu ambaye anahitajika ujasiri wa kiasi kikubwa, kwa sababu hizi timu zetu za Tanzania, sio timu za dunia, timu zetu za Tanzania hazijaweza kufikia kwenye ile, bado hazijafikia ile level ya kusema zinampa mtu faida.
Laana hiyo
Na Simba issue sio Mo, issue ni kwamba kupata tajiri kama Mo, kwa sababu nikwambia hata hiyo milioni 750 au 850, nani angetoa hiyo kwamba eti kwamba nishatoa hela yangu nyinyi pambaneni wenyewe myamalize?
ni ngumu sana, kuna
Kwa nini alishindwa kuongea hivyo? Lakini mtu ametoa kiasi kama hicho. Sasa hiyo nimekwambia ni ya hiyo, sizisemi nyingine, mambo yatakuwa mengi. Kasema hapa polisi sio kuzuri. Lakini zipo nyingi hizo ambazo zimetoka, na kama mnakumbuka nyinyi mlisikia kwenye mkutano mkuu mhasibu wa Simba alisemaje? Tajiri ameweka bilioni 6 ya usajili.
plus
Naomba hapa tuweke vizuri, mkisema bilioni 6 semeni ya usajili, lakini kwa malengo ya timu mpaka msimu utakapoisha na ziada itaongezeka. Na hata msimu ulioisha tulishuhudia malengo yalikuwa bilioni 8, lakini tulisogea mpaka 10 sijui na ngapi huko, sio umenielewa? Hivi zile ziada analipa nani au anatoa nani? Simba pale tunapangisha mimi na uhakika Kariakoo ukizidi kodi milioni 800,000 milioni. Hivi tuna kodi sisi pale ya kusema tumelipa wachezaji watatu,
babu, usitake tuseme tena, wamepangisha wamepeana, wamepangisha wamepeana,
na ile kodi mchezaji tutatakiwa umlipe kila mwezi, ile kodi tunachukua miezi 12 au miaka 2. Sasa huwezi kusema kwamba eti tajiri aondoke tumlete tajiri mwingine, na issue sio tajiri kuondoka, tutapata tajiri ambaye atakuwa anatoa hela zake bila kuziangalia.
hayupo.
Sasa kama vitu huvijui, uje tu uulize, watu watakujuza. Sio unakuja wanasema eti mtu kaenda kukopa hela. Huyo ambaye alienda alafu mimi waandishi wa habari bwana, mimi siwapongeze, haki ya Mungu. Hili niliseme, mmenioji pressure, mjanioji poa, lakini kiukweli nyinyi mnatakiwa muende in detail kuliko hata sisi. Huyu mtu kuna siku alisema kwamba nimefiwa na mtoto wangu amekufa, akaleta picha ya mtoto wa Kiarabu yule bwana yule
Mlitoa hela
Siku hizi tangu Boka ni follow sitaji majina ya watu. Alisema kwamba mimi nimefiwa na mtoto, mtoto akaja Kiarabu. Mimi kibinafsi nikasema ndugu yangu umepigiwa? Kwa Paulo hilo neno sio. Kwa hiyo tukachukua ile picha watu tukaingia saa zile ChatGPT sijui ilikuwa imefika Pinterest.
Na ilikuwa ni
Nikaingia nikagusa pale, kaja muhindi ile mtoto na baba yake.
ukaitoa.
Familia nzima, ukoo mzima baba. Kumbe yeye katoka hapo kajifanya yuko Mwanza, kumbe yuko Ilala. Katoka hapo msiba, watu kuna mtu katoka anamfuatilia huko Mwanza sehemu gani msiba ulipo, hasemi msiba uko wapi.
Kwanza hata mimi nilipiga sana simu nyingi za pole,
Kumbe kaongopa. Na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa muhoji, bwana wewe ulishawahi kutudanganya kwamba umefiwa na mtoto, kumbe ulikuwa ni uongo tu, ni namna ya kupata hela.
aliomba radhi,
Kama haitoshi, huyu ambaye anasema Mo nani Mo hafai, huyu ndo alikuwa anaimba Mo apepewe, na nilishuti mimi, mimi ndo nilikuwa kameramani.
hata kukusanya orodha ya wanachama ile ndio tulikusanya naye ili kufanya mkutano kuwa
Huyu ndo uko na dada unaweka namba 5, ngoja kwanza naanza na moja. Subiri, ngoja turudishe kwanza, naanza na moja. Sasa huyu ndo alikuwa wa kwanza kusema tununui jezi, hatuendi uwanjani, na niliposti clip zangu nikasema, jamani, hawa mnaowasikiliza mnaamini hicho anachokisema wataendelea nacho?
Eh,
Sio kama unanielewa. Nyinyi ni jukumu lenu waandishi, sio mpaka sisi tugombane kwenye vilabu vyetu. Yaani nyinyi, mtu akija akiita place, ukisema Laxy ulikuja ulituambia hivi leo, au kwa mfano labda mimi ndo nina kimeo sasa, unaniuliza hapa hapa, yani hapa hapa face to face, tusiogopane. Mimi kama nimepanga kukulipa nitakulipa, au kama ukijiona nina vimeo niambie nikulipe kabisa. Mambo asije yakawa mengi, mchuzi wangu wa moto moto. Sasa mtu anakuja anazungumza, juzi kasema kwamba amefiwa, kesho yake anasema hatuendi uwanjani, hatununui jezi. Kesho kutwa anasema tunaenda uwanjani tunanunua jezi. Tulikuwepo wote kule Meja Jenerali Isamuhyo.
na picha za Jairu
Tumetoka hapo, haitoshi, hatumtaki Mangungu. Akaja Mangungu anafaa wachezaji.
wachezaji hawafai.
Nyinyi wale waandishi mnatu hivi ni degree gani? Mimi sijasoma hiyo DSJ sipajui. Nyinyi ndio mniambie, labda DSJ ndio wanafundisha kwamba mtu akisema hivi wewe nenda naye tu. Nyinyi ulizeni maswali, ulizeni kwamba wewe unasema hivi inakuwaje? Alafu sometimes mimi nikwambieni, nyinyi mna brand kubwa sana. Kwanza nyinyi mmeenda shule kuliko sisi. Yaani mimi hata nikienda popote na pwampwa zangu hizi, lakini nyinyi mtatangulia mbele. Sasa nyinyi mnatakiwa mlinde brand zenu. Nataka interview, okay, nataka interview. Ah, una posho. Eh, nilisahau. Hakikisheni nyinyi mnawahoji watu, mnawauliza. Hawa wengine wa kwa hawa stori zao hazina haja ya kwenda mjini, wanakuja tu kutugombanisha bure, wanatutia sukari sisi huko mtaani. Basi mimi nitalia.
Sasa Hospitali kwa sababu yako.
Mimi nimekonda jana tu nilishanenepa. Mtoto wa watu maskini ya Mungu, hata jini silijui, sijai hata kwenda kwa mganga, sijui hata posho. Cheki nilivyo sasa hivi, yaani unaweza kusema huyu kama sio hapa pale anadondoka. Kwa hiyo jamani, hivi vitu tusivichukulie masiara, lakini pia niseme, narudia tena, mimi bwana, kusema swala la mtu asamehewe kwenye brand ya mtu, mimi hapana, kwa sababu mimi binafsi niliwahi kufungiwa na Instagram mwaka mmoja asiingie followers. Nilitamani Instagram nikutane naye tu hapa tu kwa sure kama ndo aje ndo Instagram ili nimalizane naye, kwa sababu najua madhara yake. Sasa mtu ukitaja brand ya mtu kama Mo, tajiri mkubwa yule, anajulikana na watu wengi. Sasa kama wewe umekwama sema, lakini tatizo, Mungu fundi, nimekumbuka. Tatizo ni kwamba hawa watu wanafanya hivi kwa sababu wanakosa connection ya tajiri.
Exactly.
Tajiri sio mtu wa machawa.
Hapendi cha.
Unaona kazi hiyo? Sasa hawa wanatamani tajiri awaite Serena 20,000, tajiri awaite labda Juliotana 30,000. Tajiri hana hizo pigo. Sasa alipoona kwamba huku kwa tajiri hapaingiliki, ndio amekuja jamani, mimi nitalia basi, natosha.
Lazima uwe na akili.